Kuna mteja. Yule pale.
Ah, ah, ah. Eh, eh.
We hapo, jitengeneze.
Sasa nijitengeneze kwa nini hapa sijajitengeneza? Si nimejitengeneza.
We hapo unajua hapa ni nyota tano?
Ndio, najua.
Ndio, inabidi uwe smart boy. Jitengeneze.
Sasa tatizo Njeri tumeajiriwa ndio. Sehemu ya nyota tano, sehemu nzuri.
Ndio.
Sasa tunaongeaje? Tunaongeaje? Ehe.
Sasa tunaongea hivyo hivyo, wewe hujui lugha za mataifa?
Kusoma kwenyewe tulikuwa tunakaa chini. Wewe unajua lugha ya mataifa?
Ndio.
Lugha gani?
Zote.
Ah, Njeri.
Ndio. Wewe hapo mimi nitakuonyesha show, nitakuonyesha show. Hey, wewe jitengeneze bana. Funga hapa. Ah, usije ukamtamanisha mkaka wa watu.
Wewe mbona mwenyewe hujafunga afu Ah, ushaanza hivyo, ushaanza.
Wewe hapa mimi mkubwa.
Kwanza ile pale madam kasema mkianza kufanya kazi hapa, hamna kufunga hapa ili mwatamanisha tamanishe wateja. Ndio.
Ha, umeanza tabia mbaya.
Sasa mimi sinapata sheria na utaratibu. Mimi nimeanza tabia mbaya, nimeanza tabia mbaya hapa. Unataka uachie peke yako, alafu mimi hapa nisiachie.
Wewe hapo achana nayo hayo. Umemwona mteja lakini?
Mteja nimemuona, mteja mdogo mdogo huyo.
Ah, hey, mzuri huyo. Ah.
Mimi hapa nilikuwa nataka kumwangalia usoni alafu nanzalimisha zalimisha. Umenizalimisha nini nimwangalie?
Wewe umeona alivyokuwa mzuri? Mimi hapa mpaka naanza kusikia gedhe nyaku.
Ah, umeanza hivyo, umeanza. Utafukuzwa kazi sasa hivi, utafukuzwa sasa hivi.
Sasa si bahati mbaya.
Sasa ukimwangalia huyu hapa atakuwa taifa gani? Maana tunatakiwa tumhudumie. Sasa tunamhudumiaje?
Huyu hapa atakuwa Mtaliano.
Njeri wewe hata hujui kuangalia. Wewe hata hujui kuangalia, hata saikolojia hata hujui. Uangalie ile pipe lake limekaa hivi sasa atakuwa Mtaliano.
Ah, bwana limekaa hivi?
Eh.
Ah, wewe hapo muongo.
Mjerumani. Huyo ndio.
Mjerumani? Ah, hapana, sio Mjerumani, hata huyu hapa atakuwa Mchina.
Eh, Njeri.
Ndio. Eh, ndio, umuone macho yake.
Mchina huyu. Mama. Angalia alivyo mweusi kaa chungu cha bibi kule tulipokiacha kule kijijini.
Hata si naniliu Mchina koko. Ndio.
Umeona masikio yake?
Eh.
Masikio yake yamekaa hivi, yametanuka kwenye kichochoro apiti.
Apiti?
Ndio.
Akipita anaziba?
Yanaziba hivi, umemwona? Alafu atakuwa Mchina huyu au Mkorea? Basi Mfilipino. Umeona macho yake yamekaa hivi, yamekaa hivi kama zipu ya kipochi. Atakuwa Mfilipino huyu.
Sasa hapo tumhudumie sasa, tuchague tumhudumie, tumhudumieje?
Huyu tumhudumie kwa Kichina.
Kichina. Ndio.
Kwa sababu Kichina ni lugha ambayo inaeleweka.
Inajulikana julikana kidogo.
Tumhudumie tu kwa Kichina, atajua mwenyewe.
Ndio. Najua mwenyewe, akielewa asipoelewa atajua mwenyewe.
Aya, hebu ongea Kichina, hebu ongea. Mimi niko nyuma yako, ongea Kichina.
Uko nyuma yangu? Ah, unaniliu? Wewe hapo mteja, wewe hapo mteja.
Kichina.
Ah, wewe hapo mteja. Sho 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 sha. Ayo yo yo. Isi sho sho. Sha. Sha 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 sho. Sho.
Shu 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 shu.
Wewe hapo unaongea Kikorea.
Ah, Kikorea.
Ndio.
Shu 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 shu.
Eh, sho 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 sha.
Eh.
Eh.
Yaani nyinyi simbilisi mbwa wadogo wadogo paka mijusi nyinyi. Yaani mimi nimekaa hapa niko natega mingo, mnakuja kuniharibia mingo yangu. Mimi nimetulia hapa natafuta kibibi kidogodogo kilichozeeka kinachokaribia kufa kinilee. Nyinyi mnakuja kuniharibia kabisa kazi zangu. Nimekaa hapa nimeshapewa dawa zangu hapa, nitaweza nikakipata kazungu, kachina, kabibi ka watu wenyewe kamekimbia corona kwao, kanatafuta mtu wa kumfia. Nifuje mali zake. Yaani sasa hivi ukiwa na kabibi hapa Bongo ndo fashion. Kwa hiyo hapa mimi nimekaa tu nadanga. Mimi ni mwanaume ninayedanga. Hebu msiniharibie brand. Niacheni nidange. Usipokuwa na kibibi wao hujatimia. Kwa hiyo nyinyi mnakuja kuniharibia mingo, naomba msiniharibie mingo hapa. Kama vipi mniletee kibibi chochote nikae nacho jirani. Msiniharibie mingo kabisa. Hii vipi bwana?
Hata huyu si hapa kwani si tunakaribisha wadangaji hapa?
Aku, hapa tumeingia choo cha kiume. Ndio.
Huyu hapa anatakiwa hapa akikaa asikae bure. Tumhudumie, atoe hela, achukue kitu.
Kwanza anaonekana hata hana hela, hata hana hela huyu.
Sasa amepitaje pale getini? Kapitaje? Au kama hapa nyota tano? Kapitaje? Si amelipa?
Asa huyu hapa sasa Mchina aina gani anaongea Kiswahili kabisa cha Mburahati. Kiswahili cha Mburahati kabisa.
Alafu kile cha ndani ndani kile cha Buza.
Ndio. Ndio cha Buza.
Ndio anachokiongea.
Au Mchina wa Buza.
Huyu atakuwa Mchina Buza. Unajua kule pale Buza kule kuna mama walikuwaga wana watoto wa Kichina ambao sasa ndo atakuwa huyu hapa ndo Mchina wa Buza huyu.
Ndio.
Hapa tunaendelea Kichina hivyo hivyo.
Ah ah.
Ataelewa.
Achana Kichina. Sasa ongea Kiswahili. Ongea tu Kiswahili.
Kwenye sheria zetu hamna kumkaribisha mteja kwa Kiswahili, njaa utafukuzwa kazi.
Wewe hapo mbona unaongea Kiswahili?
Sinaongea mimi na wewe staff.
Staff, hakuna cha staff hapa. Wewe hapa tumhudumie Kiswahili. La sivyo tutafukuza kazi. Wewe, achana mashosho tuongee Kiswahili. Wewe hapo kama wewe mimi hapa namkaribisha. Wewe hapo, wewe hapo mteja, mimi hapa naongea Kiswahili.
Karibisha mwenyewe.
Ah, sema tukuhudumia nini?
Shin shun shun shan shun shun.
Ah.
Ah, kumbe anajua.
Sho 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 sha.
Shi.
Shoga yangu T-Power unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe. Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power mpo? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni. Hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, T-Power poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
T-Power. T-Power. Dawa asili ya kutibu nguvu za kiume.